Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Libasse Gueye akiwa Simba hapa alikuwa anacheza akifunga goli hilo goli Simba ilikuwa inacheza na KMC. Nakumbuka kwamba Libasse Gueye mchezo huo wa kwanza alikuwa ndio mechi ya kwanza kucheza katika michuano ya ligi kuu ya Tanzania, wakati anasajiliwa tu akafunga goli na akawa man of the match katika mechi hiyo, katika mechi ya KMC, na pia akaenda JKT Tanzania kule pia akawa man of the match. Katika mechi mbili mfululizo Libasse Gueye akawa ni man of the match. Libasse Gueye hapo akiwa katika academic ya huko huko alipokuwa ana hilo goli hilo, alikuwa ni academic. Unajua katika wachezaji waliopita academic Libasse Gueye yupo. So Libasse Gueye amepita kwenye academic za timu nyingi huko Ulaya, lakini pia amechezea sana ile timu yake ya taifa ambayo timu hiyo ya taifa inaitwa timu ya Senegal. Huyu ni Msenegal. Libasse Gueye amefanya mambo mazuri sana, ambaye katika CV yake anajitengenezea CV kubwa. Sasa hivi yuko anacheza Simba Football Club hapa. Ukimuona jinsi anavyocheza, ana spidi, ana uwezo wa kufanya chochote anachoweza. Hiyo ilikuwa ni free kick ambaye alipiga, lakini pia akipiga free kick na huku akitaka kukimbiza mpira kama hapo unaona yupo katikati ya uwanja anapasia huyu hapa Libasse Gueye. Libasse Gueye ana uwezo wa kumsukuma mtu, pia ana uwezo wa spidi, pia ana uwezo wa kupiga chenga, na akiwa anapiga chenga kama za Messi zile za kwenda mbele, yanapiga chenga za kwenda nyuma, chenga zile za kwenda mbele. Huyu anaitwa Libasse Gueye, mchezaji wa Simba Football Club tegemezi kabisa, aliyempiga benchi ambaye anaitwa Elie Mpanzu, na Elie Mpanzu amesema kitaeleweka mwanzo mwisho. Okay. Kama unavyoona haya matukio ni matukio mema sana. Libasse Gueye hapo tumeweka spidi ndogo ili uweze kuangalia vizuri, kama vile wale wanaoangalia movie wanasema Kim Gandisho, nasi tumekuwekea Kim Gandisho, Kim Gandisho, tumekuwekea Kim Gandisho ili uweze kuona mambo hayo yaliyokuwa mazuri na mazuri kuliko mazuri, kwa mazuri kuliko mazuri. Libasse Gueye hapo akiwa katika under 17 timu yake ile timu ya taifa. Umeona kitu tulichokufanyia watoto wa watu Fabidigo, tukiwa kwenye kitu kimoja ambacho unakiona tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo utaviona mwenyewe ambavyo.
Piga shangwe nyingi sana.
Simba ndio timu ya juu zaidi hapa Tanzania, hapa Tanzania. Klabu ya Simba ndio inajulikana na kuheshimika zaidi kwenye soka la Afrika, Afrika.
Wote soka.
Simba inayoongozwa zaidi na mashabiki wa Simba, wa Simba.
Wanasema kabisa. Wanasema kabisa. Wanasema kabisa.
Ni wakati wa kujipatia furaha, ndugu, rafiki, familia na jamaa. Bariki itakufurahisha.
This is now halftime show. Sisi. This is called the halftime show.
Yes.
Hii ni show maalum ambayo imeandaliwa na kampuni ya Betting Group ambayo mkurugenzi wake ni Rais wa heshima na President Respect Mohamed Dewji Mo mwekezaji. Piga shangwe nyingi sana.
Piga shangwe.
Ni kinywaji bora chenye ladha ya bia sana.
Yes.
Tukitoka hapo na Simba tukiwa na uchovu, basi tunajipatia mo.
Ukichoka kwenye stage, jipatia mo.
Yes. Mambo yanakuwa poa sana. Piga basi.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.